Kuwasogelea Waingereza kwenye mechi nyingi ambazo wameweza kuzicheza, kwa sababu mara kadhaa kwenye dominance ya mashindano haya, lakini si tu kwa maana mashindano, namna watu hao wanavyokutana inaonekana kama England imekuwa taifa bora sana wanapokutana na Ufaransa, ukiacha miaka ya hivi karibuni ambao Ufaransa wameanza kujikongoja kuhakikisha kwamba walau wanaweza wakapambana. Mechi 32 wameweza kufungwa Ufaransa mara 17. Ni mechi nyingi sana kuweza kufungwa, miongoni mwa rekodi ambayo sio nzuri sana, halafu wao wakiweza kushinda mara 10 pekee, halafu zingine zikisalia ni sare. Sasa leo wanatamani kuongeza kitu kwenye adjustment ya kufanya waweze kushinda zaidi, na kwa watu wanaokumbuka vizuri, England hawajaanza kuifunga tu Ufaransa leo hii, wameanza kuifunga muda mrefu sana toka ili mashindano haya ya kombe la dunia kuanzishwa kwa hii tunazungumza bronze medal, yani kuanzishwa kwa mshindi wa tatu, tunazungumza third playoff game, ili kombe la dunia wanapobaki watu wanne, walau FIFA imetengeneza utaratibu kwamba mataifa matatu wavae medali. Kwa hiyo ikatengenezwa hii mechi ya kwamba mtu anayetolewa kwenye fainali asiende moja kwa moja, na hii ilianza ile mwaka 1934 baada tu ya mashindano kuanzishwa mwaka 1930. Mechi ya leo ubora zaidi upo kwenye eneo moja. Kuna kitu kinaitwa Golden Boot Title Race. Hapa ndipo ambako na nikiwatazama Waingereza wanaweza wakapata wakati mgumu sana. Golden Boot title race kwa maana kwamba kuna watu wanakitafuta kiatu cha dhahabu na mtu mmoja anayekitafuta kiatu cha dhahabu ni Kylian Mbappe ambaye anatakiwa kufunga ili kuendelea kumfanya Messi kama anaweza akaingia kwenye kamba kesho, walau yeye au ameshaongeza magoli mengi zaidi. Mfano leo akifunga magoli mawili, maana yake atakuwa ameongeza number of goals kwenye mashindano haya ya kombe la dunia ambayo yanaendelea. Sasa ukiacha haya machache ambayo nimeyazungumza, atakuwa huko kwa mechi ya leo. Kitaalamu tunategemea kutakuwa na rotation ya squad. Kwa wale waliozoea kuiona Ufaransa, waliozoea kuiona Uingereza, leo kuna mabadiliko ya squad, kwa sababu kumbuka mechi ya leo sio ya ubingwa wa kombe la dunia. Sio mechi ambayo ina interest ya ubingwa, ni mechi ya mshindi wa tatu. Mechi ya mshindi wa tatu inatengeneza mazingira gani? Inatengeneza kwamba wako wachezaji ambao hawakuweza kupata nafasi ya kucheza kwenye mashindano, wamekuwepo lakini hawajapata nafasi ya kucheza, ndio muda wao wa kuwapa nafasi ya kucheza. Lakini pia ukiacha kuwapa nafasi, kuna mabadiliko ya lazima. Mfano, unakumbuka vizuri sana ndugu yangu ama ndugu zangu hapa, kwenye mechi ambayo Ufaransa waliweza kucheza na Spain, beki wao bora sana, beki bora, beki kisiki anayefanyia kazi kwenye kikosi cha Arsenal the Gunners, William Saliba alipata injury. Manake nini? Leo kwenye eneo la nyuma kama akina Theo Hernandez miongoni mwa defender bora aliweza kuingia, alipambana sana kuhakikisha kwamba anaiziba nafasi ya Lamine Yamal ambaye alikuwa anasumbua sana ule upande. Kutakuwa na mabadiliko ya squad kwa upande wa timu ya Ufaransa, hasa kwenye eneo la backline, lakini kwenye eneo la kiungo bado naiona timu inaweza ikarudi tu wakachagua kama ni Rabiot ama Aurelien Tchouameni ama wakaanza na Kone.